Jambo mtazamaji wa ZTC Online TV pote pale ambapo unatuangalia kwa muda huu, lakini ikiwa ni mara yako ya kwanza kufuatilia YouTube channel yetu, nikukumbushe kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili kuwajuza na wengine kile ambacho kinaendelea. Leo hii tupo maeneo ya Mwanakwerekwe katika ofisi za Yamiyami, na hii ni baada ya kushuhudia posta mbalimbali katika mitandao ya kijamii zinazozungumzia juu ya Swautul Wardi Kaswida Zanzibar. Kuna mengi ambayo tunataka tuyafahamu katika hili. Mimi ni Musna Taji, nikusiwe nami kuanzia mwanzo hadi mwisho. Na mtazamaji, kama nilivyokujuza hapo awali kuhusiana na lengo ambalo limetuleta katika ofisi hizi za Yamiyami kwa siku hii ya leo, pembeni yangu nipo na mmoja kati ya viongozi ambao wanahusika na Swautul Wardi Kaswida Zanzibar. Tazungumza naye kujua mengi ambayo yanahusiana na hili. Naam, kiongozi, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Vipi hali?
Hali alhamdulillah, namshukuru Allah, sijui za Ramadhani.
Tunashukuru saumu inakwenda zake, haikukaa inatukimbia. Kwa hiyo tunashukuru Allah, alhamdulillah tunaenda nao vizuri Ramadhani.
Haya, mimi tayari nimesha kufahamu ni nani, lakini mtazamaji yeye bado hajakufahamu. Kwa hiyo tunaomba ujitambulishe kwao uweze kujulikana, labda wewe ni nani ambaye leo hii upo katika kamera za ZTC Online TV.
Kwa majina naitwa Mudiru Abdi, ni miongoni mwa wasomaji wa kaswaida Zanzibar na pia vile vile ni miongoni mwa waandazi wa hili tamasha la Swautul Wardi Kaswaida ambalo limebeba jina la slogan Almudiru Islamic Entertainment, ambayo lengo letu kubwa ni kuwezesha kuwavuta Waislamu na wasiokuwa Waislamu kuja katika mambo ya Kiislamu, kuja kutizama zile tradition zetu, tamaduni zetu Waislamu. Na miongoni mwa tamaduni za Uislamu ni kufurahia Eid kwa pamoja. Kwa hiyo tumeandaa swala hili, azma yetu kubwa kwamba tukusanyike na tuweze kufurahia kimaadili ambayo yapo katika dini, na ndo tukaamua turatibu kwa kupitia njia hii ya jambo ambalo Wazanzibari wanalipenda, nalo ni kaswaida za Wazanzibari.
Na kiongozi, tamasha kama hili limekuwa ni geni kwa upande huu wa Zanzibar, na mara nyingi tumekuwa tukilishuhudia kwa upande wa wenzetu kule Tanzania bara, hususan katika maeneo ya Dar es Salaam. Je, unaweza kutuambia ni kitu gani ambacho kimekuvutia ama kimekufanya mpaka leo hii leo umeshaliandaa tamasha hili kwa upande huu wa Zanzibar?
Jambo ambalo lililokuwa linaniuma kipindi kirefu kuona kwamba tasnia ya kaswaida imeanzia Zanzibar kwa upande wetu wa Tanzania, na kilichokuwa kinanisikitisha kipindi chote hichi kwamba kwa nini pale ambapo kimeanzia hiki kitu tusifanye jambo kama hili la kuwakutanisha wale wasomaji wa kaswaida na kuweza kufanya jambo zuri na ambalo linaendana na tamaduni ya Zanzibar na silka zote za Wazanzibari, sababu wasomaji wa kaswaida tunao ambao wana uwezo mkubwa tu Zanzibar, na sio kama tumelifanya kwa Zanzibar bimaana kuacha mkono wenzetu wa Dar es Salaam na Kenya. Hapana, hatukuacha mkono, tumeamua pia nako tufike. Tumechukua baadhi ya wasanii wa kaswaida kutoka Dar es Salaam ambao wamekuja kuiwakilisha Dar es Salaam, na pia tumechukua wasanii ambao wanatoka Kenya pia na wao kuja kuiwakilisha Kenya kwa kupitia tasnia.
Katika vipeperushi ambavyo vimesambaa katika mitandao ya kijamii tumeshuhudia wasanii mbalimbali wa kaswida kama vile Juma Faki, tumemshuhudia pia Ukti Dida, Ukti Adila na wengine wengi, lakini kuna baadhi ya wasanii ambao hatukuwashuhudia kama Ustadh Faki, Mbaruk Faki, Sheikh Hafidh na wengineo. Je, hapa unalizungumziaje swala hili?
Ni swali zuri na jepesi sana. Kwa hawa ambao umenitajia, wengi tumefanya mawasiliano nao, kwa sababu ninachojivunia kwamba tulifanya mawasiliano ya artist wote wa kaswaida wa Zanzibar asilimia kubwa, na miongoni mwa hao walionitajia pia tumefanya nao mawasiliano. Kwa bahati nzuri ama mbaya, wengine walikuwa tayari washabuki kwenda kufanya matamasha mengine, kwa hiyo hatukuwa na uwezo tena wa kuwavuta sana, lakini hata hivyo wamekwenda huko, basi wamekwenda kiroho upande Kulingana na hiki kitu kimeanza Zanzibar, alafu wanasikitika for the first time kimeanza kitu kikubwa kama hichi, alafu hawakujoin. Lakini yote ni mipango ya Allah, na sisi hatutoishia kwamba tamasha la Idi hii tu ambayo tumekwenda nayo. Hapana, hili litakuwa ni tamasha endelevu na halitokuwa kwa kipindi cha Idi tu, litakuwa hata sio siku zaidi. Tutaangalia tu taratibu gani tutakuwa tunautumia hata katikati ya masiku tulivu kuweza kufanya kitu kama hichi, tukawakutanisha wasanii hawa, na hisi utakuja kuwaona katika matamasha mengine kwa wale ambao wana kiu ya kuwaona hawa ambao hawakushiriki wawili watatu.
Naam, ni jambo zuri kabisa mtazamaji wa ZTC Online TV ambalo umetoka kulisikia kutoka kwa Mudiru ambaye ni kiongozi ama ni mmoja kati ya viongozi ambao wanahusika na tamasha hili la Swautul Wardi Kaswida Zanzibar. Tunafahamu kuna wasanii wa kaswida wengi kwa upande huu wa Zanzibar na ambao pale wamesajiliwa tunaona takriban sio wote, yani kama hali haikuhusisha wasanii wote. Je, kwa hawa ambao wanataka kwa muda huu kujiunga, utaratibu upoje? Madirisha yapo wazi ama tayari ndio mmeshafunga?
Pia swali zuri zaidi ya hilo la nyuma uliloniuliza. Sisi hatuna tatizo na mtu, wala sisi hatuna kukinzana na mtu. Hili ni jambo la wote, kama mwanzo nilivyokuelezea, ni jambo la Waislamu na wasiokuwa Waislamu wote tunawakaribisha. Kwa hivyo kama kuna mtu atakuwa ana uwezo wa kufiti, kwa sababu mimi siingizi tu watu katika hii tasnia kwenda kufanya tamasha kama hujathibitishwa. Kuna timu ya wathibitishaji ambao unakuja tunakusikiliza. Ukiwa una uwezo huo, basi moja kwa moja utajoin katika tamasha hilo na tutafanya pamoja. La, ikiwa kama unataka tu kuja kupenda kuja kushiriki, lakini uwezo huu, na hatusemi kama hana moja kwa moja, hajafikia vile vigezo vya kukaa pale mbele, pengine watu wakasema huyu, kwa sababu tasnia hizi tunazijua. Unaweza ukamleta mtu pale akasimama mbele akazungumza akasoma kaswaida, alafu wale watu wote wakawa wanakusema vibaya. Kwa hiyo hicho nacho tumekitizama kutokana na mlingo na uzoefu wa haya maswala tunavyoyaona. Tumetafuta wale watu ambao wana uwezo na hawa ambao pengine kuna mtu anahitaji kuja kujoin na anajiona kweli ana uwezo, basi mimi nipo na timu nzima ipo, tunamkaribisha wakati wowote tuje tukutane kwa ajili ya kuja kufanya mazungumzo na hapaharibiki kitu inshallah.
Naam, ni maneno mazuri kabisa kutoka kwake Mudiru, na bado naendelea kuzungumza naye mtazamaji wa ZTC Online TV, ikiwa tunaelekea ukingoni kabisa mwa mazungumzo haya. Mudiru, labda kuna wito gani ama una neno gani la kuiambia jamii kuhusiana na tamasha ile ambalo linaenda kufanyika kesho kutwa katika sikukuu hii ya Eid al-Fitr?
Neno ninaloambia kwanza, nitaanza na serikali. Serikali tumeamua sisi vijana kufanya kitu kama hichi ni kikubwa na kitu ambacho kinakwenda kuitambulisha Zanzibar kupitia tasnia yetu ya kaswida. Tunashukuru Mungu, wizara yetu ya vijana imetushika mkono sana kuanzia mwanzo mpaka hapa ambapo tunaendelea kwenda kulimaliza hili swala. Ni jambo ambalo amelipokea. Kwa hivyo, na kwa jamii ya kawaida pia tunaiomba ilipokee hili swala kwa kuweza kuja kupata ladha ambazo watu wengi walikuwa wanazisikia tu kwenye maredio, wanaziangalia kwenye ma TV. Siku hiyo wasanii unawakuta live dada. Unawakuta wasanii pale, mafanani wakubwa wanakupa ladha live. Na tunaelewa watu wengi huwa hamu yao kutaka kuona live. Kwa siku hiyo wako pale. Kwa hiyo tunaomba wajitokeze kwa wingi, na tiketi mpaka sasa zinazidi kukimbia kutokana na hali na idadi ambayo tumezitoa kwa siku ya kwanza na kwa siku ya pili. Kwa hiyo watu wawahi kuja kuchukua tiketi kwa ajili ya kuja kufanikisha kuingia pale, na uje na familia yako pia, jamii na ambao wamekuzunguka kuweza kuja kuona hiki kitu. Na kwa mara ya kwanza watu waje waelewe kwamba tasnia ya kaswaida Zanzibar ipo na ina uwezo, na serikali imetuunga mkono kwa kuelewa kwamba tuna uwezo wa kufanya hii tasnia, na jamii ikakubali kwamba tasnia ya kaswida inakwenda na wakati.
Haya, shukran sana Sheikh Mudiru kwa maelezo ambayo umetupatia juu ya Swautul Wardi Kasida Zanzibar.
Na mtazamaji wa ZTC Online TV, hayo yalikuwa ni maelezo kutoka kwa Mudiru ambao ni mmoja kati ya viongozi wanaosimamia tamasha la Swautul Wardi Kaswida Zanzibar. Naamini kuna mengi ambayo umejipatia na naamini utakuwa ni wa kwanza kwenda kuchukua tiketi kwa ajili ya kufika siku hiyo. Kumbuka katika mazungumzo hayo ulikuwa nami, langu jina ni Musna Taji na nyuma ya kamera ni MD Mulas Digital. Nikusihi uendelee kufuatilia ZTC Online TV kwa mengi ambayo tunakufikishia.
Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe ZTC Online TV.